Nchini ambapo wajasiriamali huenda wakapata ahueni ya kuweza kukuza mitaji yao kutokana na mikopo inayotoka kwenye akaunti maalum kwa upande wao na kuwasaidia kufikia malengo ya kuwa na biashara kubwa zitakazoongeza kipato chao. Ahueni hiyo imeletwa na Benki ya Posta Tanzania, ambapo mwandishi wetu Upendo Michael amekutana na Ramadhani Mganga, meneja mwandamizi mkurugenzi wa kurugenzi ya mikopo, na kutaka kufahamu akaunti hiyo ya makundi yaliyo rasmi yanawalenga akina nani.
Vikundi vyote vile ambavyo viko visivyo rasmi tumeviwekea akaunti yao maalum. Tunasema akaunti maalum kwa sababu kabla ya hapo hivi vikundi vilikuwa vina changamoto nyingi sana. Changamoto mojawapo ilikuwa hizi pesa wanahifadhi majumbani mwao. Wanaibi pesa zinapotea, wakati mwingine zinasababisha migongano katika familia na ni hatari. Kwa hiyo Benki ya Posta kwa sababu ni benki ya wabunifu, tuliona kwamba kuna umuhimu wa kufungua hii akaunti kwa gharama isiyokuwepo kabisa niseme, kwa sababu hatuna gharama kwenye kufungua. Lakini pia masharti ya kufungua hii akaunti yamekuwa ni machache sana. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawaengage wa Tanzania katika huduma za kibenki, na niseme kwamba tunaifanya katika matawi yetu kote nchini. Kuja kufungua akaunti wanayopata kutoka kwetu, wanapata faida nyingine kama za kukopa kutoka kwetu, wanapata faida za kufungua, kupata elimu ya ujasiriamali kutoka kwetu bure kabisa, pamoja na kupata ile faida ya kuwa pamoja kama jamii.
Wanufaika wa akaunti hii ya makundi yasiyo rasmi ni wajasiriamali ambao wanakutana nao na kutaka kujua namna ambavyo wanaweza wakanufaika na mikopo hiyo.
Kwenye hiyo benki ina maana inakuwa haikatwi makato yoyote na inakuwa ipo kwenye mikono salama kabisa. Haya, inanisaidia kwa upande mmoja au mwingine, naweza nikaongezea labda hata usafiri, naweza nikabadilika nikahamia hata kwenye gari, so najivunia.
Dhumuni langu kubwa nalolitaka mimi na wanakikundi wenzangu kwamba nahitaji tufungue hii akaunti na kwamba posho yake ni nzuri na haina makato na inapokelewa kwa kila mfanyabiashara yoyote yule, na pesa zetu tutapokuja kuziweka kwenye hii akaunti ni zitakuwa kwenye mikono salama.
Kijue dada, ukiweka hela benki, yani kama unaweka 500,000, ukishaweka 500,000 ile pale ile, ukienda kufuata ndani ya mwezi mmoja ile 500,000 ile utaikuta tena 500,000. Utakuta kuna makato mengi mengi yamekatwa mule kwenye benki, umeona? Sasa basi kutokana na si umaskini wa Kitanzania hapa, unaona hawa atanikata zaidi na hela yenyewe itaisha. Unachukua ile hela unaenda kuiweka unavyojua wewe sasa, kama kwenye mchago, kama kwenye nini, ili uone faida. Kama ulikuwa na 500,000 utaweza kupata mpaka 700,000. Ni chache sana nahifadhi Tigo Pesa, ila sasa hivi nyingi sana nahifadhi kwenye mchago.